Tunasimuliwa kwa ufupi katika kisa cha Ayubu alayhi salatu wassalam, ambaye aliyekuwa amelala katika kitanda chake kwa muda wa miaka 18. Miaka 18 hatikisiki isipokuwa moyo wake tu peke yake, lakini hakuacha kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Hakukata tamaa wala kutafuta kamba ajitundike, labda ajinyonge, labda ndio ufumbuzi wa matatizo yake, labda hakutafuta tuhuma, hakuagua kwamba ni nani aliyeweza kumtupia matatizo yale. Je, ni mzazi wake achukue panga ama ni nani? Ayubu alayhi salatu wassalam, mpaka wanatoka watu waanze kumwambia Ayubu, umefanya dhambi miaka 18, tubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtaani yameshaanza kuenea maneno kwamba hakika nabii wa Mwenyezi Mungu amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema, wanasema watu hivi, yuko wapi huyu mke wake? Ambaye kila mmoja alitakiwa ajifunze kwamba matatizo ufumbuzi wake sio kukimbia matatizo. Wanandoa leo limewatatiza jambo dogo sana, labda pengine kipato cha mume kimepungua, basi imekuwa ndio sababu ya mwenzake kukimbia, ama labda mume imekuwa ndio sababu ya kuitoroka familia. Kwa nini? Hatambui au hajui kwamba hii hali ilikwisha wapata hata manabii alayhi salatu wasalam, na pindi ikimpata kama yeye, ikiwa kama baba wa familia au mama wa familia, namna gani aweze kustahimili, akomae kwa moyo wake, avumilie na hasa kutafuta ufumbuzi, na kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika msiba wake ule, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamtatulia. Miaka 18 yupo ndani ya kitanda. Basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema huyu nabii alayhi salatu wassalam, wakati amekaa katika kitanda chake, watu wakimpa usia, bwana tubia, tubia madhambi yako, anasema amenipa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala afya miaka 18. Je, nisiweze kusubiri juu ya maradhi yangu juu ya miaka mingine 18? Sasa tayari ana umri wa miaka 36, yuko ndani ya kitanda muda wote huo, ana ulimi tu peke yake wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali bali anasema rabbi inni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin, ewe Mola, mimi nimekumbwa na madhara baada ya mihangaiko mikubwa, baada ya mke wake kuanza kuuza nywele zake nzuri, kukata nywele zake nzuri, aendelee kumhudumia na kumlisha mke wake, baada ya miji ya Falastini kumfukuza huyu Nabiiullah kwamba ananuka katika mtaa kwa sababu ya maradhi yake, anaambukiza kwa sababu ya maradhi yake, akaondolewa na kutupwa kwenye jangwa mbali kabisa huko. Lakini familia inajifunza nini? Mke bado hajamkimbia mume wake, bado anaendelea kutafuta, anayetafuta hapa sasa kwa ajili ya mume wake. Wakati wa matatizo makubwa kama haya ni mke anasema, wewe umesema kwamba kazi wamekufukuza kwa sababu maradhi yako yanaambukiza, umepata wapi hii riziki? Anasema kwamba kula kwanza nitakwambia. La, siwezi kula mpaka uniambie kwamba riziki hii umepata wapi. Lakini bado mke anamwambia mume wake kwamba kula kwanza nitakwambia nimepata wapi. Basi akala kwa kiapo. Baada ya kula chakula, mke anafungua nywele zake, anasema nimezikata nywele zangu kidogo na kuziuza, kisha ili uweze kula mume wangu. Hapo ndipo Nabiullahi Ayub yanamtoka maneno, Mola wangu mimi amenikumba madhara na wewe una huruma sana, wa anta arhamur rahimin. Mbona hafadhaiki huyu? Mbona hadondoshi machozi akalia kama ndo ufumbuzi wa matatizo lake? Mbona hatafuti kitu kingine ambacho kitakachoweza kumsaidia? Mbona hakimbilii sasa kwa wenzake, kwa waja waliokuwa karibu, akaanza kuombaomba ama akaenda kwenye jambo fulani, kwa sababu kwani huo sio utatuzi wa matatizo yake. Inni masani yadhur wa anta arhamur rahimin. Mwenyezi Mungu anamteremshia wahai, e Ayub, urkudh birijlik, sukuma kidogo mguu wako. Huwezi kutikisika ndio, lakini ukiazimia kufanya basi unaweza. Urkudh birijlik, akasukuma kidogo, yakatoka maji yake. Basi yale maji yale Mwenyezi Mungu akamwambia, hadha, maji haya ni tiba na yatatoka mengine ya baridi, utakunywa utatibiwa. Basi wakati mke yupo katika kutafuta, basi anarudi anakuta mume wake tayari amekwisha pona.